Na hawapendi wewe ufike mbali. Haleluya. Siku nilipokuwa naanza hii huduma nilivunja moyo sana. Bwana asifiwe. Watu sio kwamba yaani hata sasa hivi watanivunja moyo si rahisi. Bwana asifiwe. Wengine wanaanza kukupa hongera. Haleluya. Lakini kwa nini wanakupa hongera? Kuna watu wanakupa hongera kinafiki, kuna watu wanakupa hongera ya ndani ya moyoni moja kwa moja kwa kupenda. Bwana asifiwe. Lakini mimi ninajifunza neno la Mungu. Alipokuwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, akasema ukitaka kunifuata mimi lazima ujikane na ukubali kutukanwa, ukubali kusema maneno mabaya. Ukitaka kushirikiana na mimi mtumishi wako ambaye sasa nazungumza na wewe, moja, ujikane. Bwana asifiwe. Usikubali mchungaji wako asemwe na wewe uanze kusema na uanze kuchangia mawazo, uanze kuliponda. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uhakikishe unanikingia kifua mimi mchungaji wako au mimi apostolo wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi baba yako kiroho, lazima moja unikingie kifua. Haleluya. Moja, uweke imani na mimi, tumtumikie Mungu kwa pamoja, asiwepo adui wa kuingilia kati na kuvunja malengo ya kumtumikia Mungu, malengo ya kuokoa roho za watu ambazo zilipotea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Makanisa mengi yamechoka kwa sababu watu wengi sio kwamba hawasali, hawataki kwenda kanisani. Haleluya. Watu wengi wamechoka, hawataki makanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Hawataki kwenda kusikiliza neno, na ndio maana ukikuta hata mahali wakiona kanisa ni chafu, anahisi kwamba akiingia pale kila kitu atakuwa ni yeye, michango atakuwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikajifunza sana, nikaamua kumtumikia Mungu. Moja, sikuweza kupenda sana kukaa asubuhi jioni eti napiga magoti hapa kanisani, eti nashinda hapa mimi nasubiri tu waumini waje. Moja, niliamua kupambana kutafuta pesa. Bwana asifiwe. Niko tayari niombe masaa mawili. Haleluya. Niko tayari niombe maombi ya siku moja kwa wiki, lakini nitumie muda wa kuamua kujenga nyumba ya Mungu wa kutafuta pesa, ili kusudi ninapoanza kumtumikia Mungu zaidi, lakini madhabahu inakuwa inavutia na kanisa linakuwa lina nguvu ya Mungu, linapendeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini nikwambia kitu kimoja. Baada ya kuona madhabahu inaanza hivi, huwezi amini mpaka Facebook watu wanapost, wana comment. Bwana asifiwe. Watu wana comment, nikitamka chochote kinajibiwa na mtu anajibu message. Lakini kwa sababu gani? Mtu kama watu wanataka waone. Dunia leo hawataki kusikia porojo. Na ndio maana tajiri huwa sio mpenda, yaani hapendi maongezi. Tajiri anafanya vitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tajiri anafanya vitendo. Kwa nini anafanya vitendo? Unaweza kumwona ni mtu wa kawaida, lakini vile vitendo, zile mali alizonazo ndizo zinazomtambulisha kuwa ni tajiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ili na sisi huduma yetu iwe na heshima na mtu akitazama anaiheshimu, moja, inatazamwa katika vitendo. Bwana asifiwe. Inatazamwa katika maono ya kuona kwenye macho. Bwana asifiwe. Anaona macho ya rohoni na macho ya mwilini, anaona kwenye matendo. Bwana asifiwe. Kwa sababu huduma yote yenye level, maisha yote lazima yaonyeshe vitendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akaniambia mtumikie Mungu kwa moyo wa dhati. Acha watu leo wakuzungumze. Acha watu leo wakuseme. Kwa sababu wewe kama hujasema hujaitwa mtumishi wa Mungu. Kama hujatukanwa hujaitwa mtumishi wa Mungu.
Kama hujagombana, hujapingwa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bado hujaitwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini nikamwambia Mungu, nataka nikutumikie. Nijifunza sana kwenye masomo, nikawa nasoma Biblia kwa habari za Suleiman, namna ya kumjengea Mungu madhabahu, namna ya kumtumikia Mungu, mpaka hawezi amini, mpaka ramani ya madhabahu nilikuwa nayo hapa nilichora. Bwana asifiwe. Ramani ya madhabahu, wakati naanza huduma, Mungu alikuwa ananionyesha namna ya kuchora madhabahu, ni namna gani inaweza kuwa namna ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ilikuwa nionyesha ramani kama hii, jinsi ambavyo Mungu alinipatia mchoro kwa ajili ya madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni ramani kama ishara ambacho kwamba hapo kuna msalaba katikati, hapa kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa. Bwana asifiwe. Ile yote ni ramani ambayo nilikuwa natulia, nasoma Biblia namna gani Mfalme Suleiman alikuwa anasoma kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Namna ya kutumika mbele za Mungu lazima moja ujikane, na lazima moja uepukane na marafiki wabaya, uepukane na watu ambao hawapendi ufanikiwe. Bwana asifiwe. Ni bora uonane na ndugu yako kwa mwezi mara moja, kwa mwezi mara mbili, huenda atakumisi na atakukumbuka, lakini kuliko everyday time, kila siku naona naye, lakini kitu cha maana hawezi kukupa, kitu cha point hawezi kukupa. Yeye right yake ni muda wote ni kuvunja moyo tu. Bwana asifiwe. Wengine akasema mdogo wangu hapo napoteza muda. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu hawaelewi. Kanisani hapa kama mimi natoa sadaka na watu wanatoa sadaka, mimi nikiwa na sehemu ya kumtumikia Mungu, Bwana asifiwe, pa kumwabudu Mungu ni zaidi ya fedha unazojua wewe. Haleluya. Yaani madhabahu ni zaidi ya magari, ni zaidi ya majumba. Bwana asifiwe. Ukiwa umejikabidhi mbele za Mungu kuhusu magari, kuhusu majumba, kuhusu pesa, hivyo ni vitu vya kawaida. Haleluya. Anza kwanza na Bwana ili kusudi Mungu akutendee muujiza. Bwana asifiwe. Ukianza kumtumikia Mungu ukaweka imani na kumwamini Mungu, kuna mtu anaweza akasema huyu jamaa anaropoka ropoka tu, anaongea ongea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Au anatusema. Sio na kusema, ninazungumza ushuhuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jifunze kutokana na makosa au jifunze kutokana na maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikaamua kumtumikia Mungu na kubeba msalaba. Tunapoenda kusoma kitabu neno la Mungu hili, Marko 8:34 35. Marko 8:34 35. Twende tusome hapo. 8:34 35. Utaandika tena Luka 9:18 23. Haleluya. Marko 8:34 35. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Inasema hivi: akatazama juu mbinguni, akageuka, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka. No, Marko 8:34 isio. Marko 8:34 35 nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa Atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumekubali kujikana na tumekubali watu wazungumze, watu watutukane, watu watuseme, watu watudharau, watu watubeze, watu waone hatufai, watu watucheke. Sisi tunasonga mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima unapoamua kujikabidhi mbele za Mungu, kujiweka mikononi mwa Mungu, utakubali kuna mizigo, msalaba, kuna magogo, kuna nyundo, kuna mikuki, kuna marungu, utatupiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huduma baada ya watu Mungu na nikwambie kitu kimoja, Mungu anazidi kuiinua huduma katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama nilivyotabiri nikasema huduma hii tutakuwa na TV, hautaamini. Bwana asifiwe. TV itakuwepo. Haleluya. Redio itakuwepo. Lakini kwa nini naweka imani? Kama Mungu ametupa eneo ya hii kanisa. Bwana asifiwe. Hata ukitafuta kwa Kongowe nzima kwa miaka 10 watu wameanza. Sasa je, baada ya miaka 5 mimi nitakuwa niko wapi? Bwana asifiwe. Mungu akinipa uhai na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Huduma itakupaa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini? Nimekubali kujikana. Kuna vitu vingine najua navipenda. Haleluya. Lakini naamua kuvikataa. Ninajua kwamba haya maisha alikuwa ni rafiki yangu sawa, amenisaidia sawa, lakini nafika wakati najikwepa, nakataa. Maana yake sitakaji maneno, zile maneno ya kusikia sikia, kuongea ongea niweze kuyasikia, yatanipotosha na kunirudisha nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliamua kuweka mikononi mwa Mungu. Nikasema hii huduma naiweka mikononi mwa Mungu, siweki mikononi mwa wafadhili. Bwana asifiwe. Hii huduma siweki mikononi mwa watu eti waisaidie, eti wanisaidie, eti niende kuwapigia magoti kwamba niwanyenyekee, eti wanipe michango yao. Bwana asifiwe. Nimeamua kuikabidhi mikononi mwa Mungu. Nikasema Mungu, kama wewe umenipa miguu, mikono, haleluya, umenipa macho, umenipa masikio, haleluya, nashindwaje kwenda kuwezesha na kujenga nyumba ya Mungu? Tunashindwaje? Mungu ametupa hii neema. Bwana asifiwe. Mungu anaangalia moyo. Leo hii huduma watu wanaifuatilia. Nilikuwa na page kidogo Facebook. Facebook ya kawaida zilikuwa na page ilikuwa kidogo, lakini mpaka imefika 5,000 ikajaa, nyingine 5,000 ikajaa. Sasa hivi tuna Facebook page sasa tumebaki kidogo tu ifikishe 100 tuende kusoma, tuanze kwa ajili ya live. Bwana asifiwe. Lakini unakuta wale 5,000 unaangalia watu wanataka waongezeke. Maana unashangaa watu 500 wamekuja. Bwana asifiwe. Lakini una uwezaje kuwakaribisha? Unajua huduma inatakiwa uelewe. Kuna huduma ya mtandaoni na kuna huduma ya live. Bwana asifiwe. Wale waumini wa mtandaoni wanabaki waumini wa mtandaoni. Haleluya. Watakao kuja leo, wengine wanatoka mikoani, wanatoka nje, wanatoka wapi? Wale ni waumini wa mtandaoni. Bwana asifiwe. Na wale wengine watakufanya huduma yako itangaze. Bwana asifiwe. Sasa ile pichi yako ya huduma kutangaza, tunapotangaza hivi, maana yake hata kama mimi takuwa sipo nimekufa, Bwana asifiwe, hii huduma itakuwa inaendelea. Hiki ninachokizungumza leo Zaidi ya miaka na miaka, haleluya, haitoweza kupotea masikioni mwa watu. Na ndiyo maana ya kuweka kamera YouTube, video YouTube, TikTok, Instagram, na ndiyo maana ya kuweka hizi pichi kwa ajili usipoteze ushuhuda, watu wajifunze. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tunapiga picha kuanzia kidogo kidogo, hatujarekebisha kanisa mpaka tunamaliza kwenye eneo la madhabahu, lakini bado kuna vitu vingi Mungu anaendelea kuvifunua vifanyike mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaziona baraka za Mungu kwa sababu moja, tumekubali kunyenyekea mbele za Mungu, na ili uweze kujikana kubeba msalaba, moja, unyenyekevu na ukubali kwamba kujitenga. Bwana asifiwe. Ukimtumikia Mungu, ulikuwa na marafiki, hauwezi kuona marafiki, lakini baada ya kuona huduma inaanza kuwa kubwa, Bwana asifiwe, watu wanaanza kunitafuta.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukitaka kumtumikia Mungu, wewe fanya vitendo, usijibizane na mtu, usibishane na mtu, usipoteze muda kwa ajili ya kuongea na mtu.
Amina.
Wewe muda wote kuwa na neno, fanya kazi kwa bidii, soma neno kwa bidii, mwamini Mungu kwa bidii, weka imani kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama ukijificha chumbani, madam picha zako zinasomekana kwenye mtandao, video zako zinasomekana huko huko na huko, unaposti, watu wataanza kuzungumza wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Ni pale ambapo umeamua kujikabidhi mbele za Mungu, sio kujikabidhi mbele za wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanadamu wanataka ufanye kile wanachokitaka, hawataki ufanye kitu ambacho hawataki. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini najiuliza swali, je, wale ambao hata wengine nilioomba mchango wakaninyima, kanisa linaendelea liendelee? Tunajenga hatujengi?
Tunajenga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe usitishiwe na maneno ya mtu. Wewe muogope Mungu, sio mwanadamu. Weka imani kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yeye yanawezekana. Na hakuna neno la kumshinda Mungu. Sasa endapo usipokubali kumtumikia Mungu, Bwana asifiwe, usipoweka msimamo, hata kama unafanya biashara yako, ukikutana vita kwa sababu ya mtu, unaweza kuiacha biashara na kukimbia.
Amina.
Unaweza kuiacha ndoa na kukimbia, kwa sababu unaona kama vile unataka upokee kitu cha nje kuliko cha mume wako ufurahie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaivunja ndoa, unavunja maisha yako pasipo kuweka imani na Mungu wako. Tumikie Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumikie Mungu kwa bidii, tumfuate Yesu kwa bidii. Petro amkiri Yesu. Luka 9:18-23. Hapa ndipo mahali walipoanza. Hata wapo ambao Yesu alikuwa na wanafunzi wake walikuwa bado hawajamkubali. Bwana asifiwe. Na hawajamwamini. Walikuwa bado kama vile wana wasiwasi naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile wana mashaka naye. Yaani hawajiamini bado. Moja wana hofu, moja wanajiogopa. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Petro akaanza kumkiri Yesu. Akaanza kumjua kwamba huyu ni nani? Who are you? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huyu ni nani?
Na ili alipomkiri, ngoja tusome hapa Luka 9:18 23. Tumalizia hapa, tuingie kwa ajili ya maombi.
Amina.
19, Luka 9, Luka 9:18 23. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.